Na waziri wa fedha kazi yake ni kutoa taarifa ya kukopeshwa, atoi hata siku moja taarifa ya ubunifu. Nilikuwa ubalozi wa Canada, wametupa pesa. Nilikuwa ubalozi wa Denmark, wametukopesha pesa. Tuna waziri wa fedha ambaye hana ubunifu wowote isipokuwa kutafuta mikopo. Yaani tuna nchi ombaomba, rais ombaomba, waziri mkuu ombaomba, waziri wa fedha ombaomba, waandishi wa habari ombaomba, machinga ombaomba, ombaomba wote ombaomba. Kila siku tunapokea taarifa za tumesaidiwa, tumesaidiwa, wakati mataifa mengine wala sio nchi. Naomba tutulivu, naomba tulivu, wala sio nchi. Mataifa mengine watu binafsi wanakuja na innovation za kushangaza dunia. Nilikuwa naangalia leo mimi asubuhi, naangalia Sky News. Elon Musk anakuja na ile Neuralink. Anakuja na ile anasema Neuralink ya Elon Musk, sasa hutahitaji mouse kusearch kitu kwenye kompyuta, utakuwa una search kwa kufikiria. Hebu niambie, kuna watu duniani wanafikiria uanze unaagiza bidhaa kwa kufikiria, unatoa pesa kwenye benki account yako kwa kufikiria, bila kusema, bila kugusa. Alafu una nchi ina maji, ina almasi, ina dhahabu, ina mbuga za wanyama, alafu una waziri wa fedha kazi yake ni kupita na kutangazia watu tumepewa tena na Wachina dola bilioni 1, Waarabu wamesema wanatupa dola bilioni 1. Uchizi huu. Sasa tunaandamana kwa sababu pia capacity ya viongozi tulionao ni ndogo sana. Namwalika kila mtu, narudia tena, hasa nyie matajiri, hamna miaka 3, wake zenu tabidi wachafuke ili waweze kutembea barabarani. Kama kuna mtu aliishi South Africa miaka ya nyuma, mimi niliishi South Africa, Pretoria. South Africa ulikuwa ukitaka kwenda Hillbrow, Johannesburg, inabidi ujichafue chafue, kwa sababu ulikuwa wakati mwingine ukipita Hillbrow, watu waliokaa South Africa wanajua Johannesburg. Ukipita Hillbrow umevaa vizuri, mtu anabageni raba yako ikiwa mguuni kwako, utanipa shilingi ngapi hiyo? Na unasikia, na inabidi uivue kabla chuma kijavutwa. Tunaelekea huko. Hizi kamera mtakuwa mkishamaliza kuhoji, labda mnakuja na gari ya polisi iwasindikize mrudi newsroom. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu wa kuona umaskini threat for the national security. Nchi zote duniani zimeharibiwa na umaskini. Nakwambia hata Chadema wasipoitisha maandamano makali baadaye, kwa hali inavyoenda, kuna siku tutawakuta wananchi barabarani. Na ni wasiwasi wangu ni kwamba vyama vya upinzani vinavyoendelea kupuuzwa vikikosa management katika maandamano hayo, nchi hii inaweza ikaharibika kama ambavyo Sudan imeharibika sasa. Kwa wito wangu ni kwamba maandamano haya tunaalika wakazi wote wa Arusha na mikoa ya jirani. Tunashukuru kuna viongozi mbalimbali wamekuja kusaidia, wakina Heche, na kesho wanaanza kuingia viongozi wengine, leo wanaingia viongozi wengine, na hapa itakuwa ni strong room yetu kwa ajili ya kufanya coordination. Tunaomba na nyinyi mkapeleke taarifa hizi. Najua mkitoka hapa mnaweza mkapigiwa simu na Nape akataka kuona hii taarifa kabla haijawa release. Endelea na nyinyi kufanya hivyo hivyo mnavyofanyaga, kuonesha taarifa alafu muibageni price. Sinawaambia, kwani mimi ni boya? Yaani fanyeni hivyo, lakini na nyie kuna siku, kuna siku na nyie nakwambia kabisa. Oysterbay sasa hivi Masaki, naibu katibu mkuu hakufai. Masaki mimi nakwambia, nilikuwa naongea na kazini wangu 2 hours ago, tulikuwa mahali na Gervas mgonjwa, ananiambia mimi nimeacha kufanya mazoezi asubuhi, watu wanakabwa, watu wanakamatwa. Mimi nilikuwa hoteli moja, sitaki kutaja jina, unaweza karibu brand ya hoteli ya watu, siwezi kutaja jina. Akaja Mchina anakimbia reception, akasema nimeibiwa simu yangu. Nikamwambia wale, pigieni simu polisi ama niwasaidie. Wakasema mheshimiwa, huyu ni mtu wa saba wiki hii. Nikasema hapa mimi nitakuwa wa nane pengine, ngoja nisiwe mjinga mjinga natoka toka nje. Na hao watu wanaoiba, narudia tena, msingi wao wa kwanza wa kupaswa kuwa wezi, ila wanaenda wapi? Wasichana, naenda Dar es Salaam, naenda Mlina hapo, naenda Sinza. Nyie mnasema kwa sababu mnaona hao waliojipanga barabarani, na ndio maana mimi huwa nawatetea. Kuna ambao wamejipanga barabarani, tumejipanga kwenye ma WhatsApp group, kwenye DM, unamalizia mchezo kwenye simu. Na nakwambia Kila kitu kinafanyika, ukienda online huko wameongezeka. Na kimsingi sio kwamba wanataka kuwa wahuni, ni kwa sababu mlo mmoja 21,000 wa usiku, wa mchana 11,000. Na athari yake ni nini? Ukicompromise kwenye lishe bora, una compromise kwenye ukuaji wa akili. Maana yake umaskini unavyozidi kuwa mkali, mtoto anywi maziwa, ali samaki, na hizi supplement zote na nutrition zinajenga uwezo wa akili. Sasa maana yake miaka 40 inayokuja ama 30 inayokuja, unakuwa na watoto ambao hawakula vizuri, hawakula lishe bora, maana yake akili zao hazifikiri vizuri. Tutakuja kuwa na maroboti nchi hii. Sijui kama tunaelewana jamani. Sasa kwa sababu na nyinyi ni maskini hapa na ni waandishi wa habari. Ni maskini hapa. Tukiangaliana hapa wote hapa, wote hapa. 80% hapa tumevaa mitumba. Huwa tunazipa jina tu ni original. Lakini kimsingi ni kwamba kuvaa chupi ambayo imevaliwa na mwenzako sio original, ni umaskini. Sasa tunaomba sana kuanzia leo na kesho, na kama mnaweza kutembelea hapa mara kwa mara, nafikiri naibu wewe ni professional yako, tunaweza tukawa na breaking news kila mara kwa ajili ya kuhype hili jambo ya development story. Tunaomba sana mtusaidie kupeleka message kwa kina, na kwa sababu maandamano haya ni maandamano ya amani, naita wanawake wote Arusha nzima tukusanyike katika vituo ambavyo tumeambiwa. Kituo cha kwanza maandamano yataanzia kwa mrefu, maandamano ya pili yataanzia Jeyara, lakini kituo kingine kitakuwa pale Self Culture Heritage, na tunafikiria njia ya Uswahilini kama ambavyo tumeiombea vile vile utaratibu kutoka jeshi la polisi. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Natumaini hamna swali lolote la kuniuliza kuhusu umaskini, kwa sababu niliyowaambia ndio maisha mnayopitia, na hata hapa mnajua nikimaliza.